Wako kule Marekani, labda ni wapi ambao unaenda kukutana nao na unatamani kukutana nao ukiwa
Yes, na ruti tatu Marekani. Kwanza nikifika wiki ya kwanza na shughuli mbili zinanipeleka. Kwanza kuitambulisha Silent Ocean Marekani. Ya pili lazima nitembelee alipopigwa risasi Donald Trump. Ule uwanja lazima niutembelee kwenda kujua sosi ilikuwaje na umbali wa yule aloshika risasi mpaka aliposimama pale mgombea urais wa Marekani Donald Trump pale, niangalie distance, niripoti kutokea pale, niwaambie wa Tanzania kuna umbali gani, distance gani, na alivyosimama hapa aliangukaje, historia ipi imeachwa pale. Lakini baada hapo nitakwenda alipozikwa mwanamichezo nguli, mwekezaji tajiri ambaye alibeba Dar es Salaam Young African, alipolala Yusuf Manji. Nitakwenda kuomba dua pale kama Mtanzania ninayependa na ukubali mchango wake. Kisha watatu nitakwenda Los Angeles. Sasa hapo ni kwa sababu tu ya kuanza kuzitafuna pesa alizonipa Alice Godfrey Mcharu.
Hautamani kukutana na baadhi ya wasanii ambao wanaishi Marekani, labda mtu kama Vanessa Mdee, mtu kama Roma?
Iko ratiba kwa sababu lazima nionane na Roma. Roma atanikaribisha anapokaa. Nimemwambia, nishamwambia, nishamcheki Roma, nikaribisha unapokaa, nijue maisha yako. Nijue ndugu yangu, naona kwenye picha unapiga picha na magari mazuri.
Unaenda kuokota tena kwa
Wala kwa Roma na hela lazima niokote. Sasa nitaendaje? Vanessa dadangu, hodi hodi nakuja Rotimi, nialike siku moja nile. Watu wote wasanii wanaoishi Marekani, mnikaribishe, mnipe na hela.
Vanessa anasema pokee wageni bwana.
Atanipokea tu. Sasa mimi naishi kitajiri huko. She nimepelekwa na Silent Ocean. Unajua Silent Ocean kupeleka sehemu. Maana pocket money dola 30,000. Ni milioni 100 kasoro hiyo.
Lakini pia Mwijaku, tunatamani pia kama utarejea na kama itakupendeza zaidi utuletee feedback ya mziki wa Bongo Flava na A-list ya wasanii ambao mara nyingi tunawasikia huku wanafanya vizuri, mtu kama Diamond Platnumz, mtu kama Alikiba, mtu kama Harmonize, mtu kama Marioo.
Na hiko ndo nakwenda kufungua kwa sababu nitahudhuria klabu kubwa zote. Nitakwenda klabu kubwa zote. Nijue kwanza nyimbo zetu zinachezwa, hilo la kwanza. La pili, nijue wale watu wa kule wana muitikio gani na wasanii wetu wa kibongo. Yaani wasanii wetu wa kibongo kule wana muitikio mkubwa. Yaani ukisema bwana huyu ni Mwambino, kuna watu wanashtuka. Ukisema huyu ni King Kiba, of course King Kiba tuliona kwa sababu Balalo alifanya Europe, tuliona alivyosimamisha mji. Kazi nawaza kwa Mwambino. Harmonize kila siku tunaona anaenda anakwambia kabisa bwana bado soko letu sio kubwa kama ninavyofikiria. Harmonize amekuwa akisema ukweli. Tunapokwenda Amerika au tunapokwenda Europe, msifikiri mwitikio ni mkubwa kama wa nyumbani. Tunatakiwa kutumia nguvu sana kuweka mambo vizuri. Kwa hiyo nataka kwenda nikajihakiki. Pia nitatamani kukutana na wasanii wakubwa. Nitatamani kukutana na wasanii wakubwa. Nimetuma email kwa Rick Ross. Nataka niongee naye vitu viwili. Alikuja, ana historia nzuri ya Tanzania. Je, mawazoni mwake historia amewaza kufanya jambo? Kila siku anasema nitakuja, nitakuja, lakini haji. Ana wazo la kuwekeza, lakini pia ni na kwenda huko naenda kuwatafutia wasanii wa Bongo connection. Huku nakwenda kutafuta connection na nitaenda kuhakiki kumtafuta Chris Brown. Ni kweli ile nyimbo alicheza, alilipwa au hajalipwa?
Na kama hajalipwa,
Nakwenda kama hajalipwa nitamnunulia mkono Mwambino, lakini akisema amelipwa nitasema ni upuuzi ambao umepiga hatua. Kwa hiyo niwaambie tu ndugu zangu wa Tanzania, safari yangu ya Marekani imedhaminiwa na Silent Ocean, lakini pia nimshukuru mke wangu Alice Godfrey Mcharu. Mshahara wake mwezi wote akasema, mke wangu chukua dola hii hapa 8,500 nenda nayo. Dola 8,500 mdogo wangu ni zaidi ya hii ni milioni, inakwenda kuwa milioni 20 kasoro. Ameniambia sasa zawadi nishaongea siwezi kuweka hapa, atakapokuja kunipokea ndo ataona zawadi nitakayompa.
zawadi gani unataka kumletea mke wako?
Lakini huyu she's my everything kwangu, na tegemea zawadi. Nitakwenda huko nakwenda kujitunza, hilo nakuhakikishia. Najitunza mimi, nikimaliza kazi narudi hotelini napumzika, sina kona kona, sina mbwembwe. Nikitoka nitakwambia leo nakwenda club, nakwenda sehemu fulani kuangalia lifestyle. Hivyo ndio ninachofanya, lakini sitafanya kitu kingine chochote Marekani.
Lakini
Sawa Mwijaku, kwa sababu unaenda Marekani inabidi tumalize kila kitu ili ukirejea tuanze upya, au vipi?
Ndio.
Sasa tuanze na hili la Zuchu na Anjella. Wakati inatolewa gari ulikuwa kwenye sherehe za Kizimkazi Zanzibar, ukasema kwamba Zuchu amefanya kitu kizuri sana na umefurahishwa na ambacho amekifanya.
Kizimkazi, Ndio.
Ukasema utazungumza neno kwa ajili yake.
Jamani, hii fulana mmeiona? Ukienda Marekani kuna nguo lazima upewe. Mmeziona? Hii ni nguo maalum.
Sawa. Sawa, ukasema utazungumza neno kwa ajili ya Zuchu pamoja na Anjella kwa lile ambalo amelifanya kwamba umefurahishwa nalo. Waambie Watanzania nini ambacho ulikiona.
Kwanza nampongeza Zuchu. Unajua Zuchu amekuja kufuta ile kauli ya adui ya mwanamke ni mwanamke. Tuliona hapa katikati mwanamke aliyewatuma wanaume kwenda kumdhuru mwanamke mwenzie Dodoma pale. Watu wakasema kweli adui ya mwanamke ni mwanamke mwenzie. Lakini Zuchu amekuja kutu prove wrong.
Akasema adui wa mwanamke sio mwanamke. Sometimes mwanamke anaweza akaleta performance, mafanikio kwa mwanamke mwenzie. Amefanya jambo zuri sana kumpa Anjella gari, lakini muombe Anjella asishukuru mpaka akakufuru. Ni wajibu wake Zuchu kumsaidia Anjella. Ni wajibu wake Zuchu kumsaidia Anjella, na asingemsaidia angekuwa responsible mpaka yaumul arshi, angeulizwa msanii mwenzio alikuwa katika hali sintofahamu. Kwa nini?
Sio wajibu tena wa Harmonize.
Harmonize alifanya naye kazi wakamaliza. Na Harmonize, watu wengi wanawaza, wanahisi Harmonize alimpokonya gari Zuchu. Nani Anjella? Harmonize hakumpokonya gari Anjella. Gari ya Anjella alipewa na kampuni Konde Gang. Baada ya kumpa ile gari ya kampuni, yeye Anjella ile gari akawa anaitumia mtu mwingine pasi na yeye. Anjella akawa anaonekana anakuja ofisini kutumia bajaji, kutumia Uber. Wakamuuliza gari iko wapi, akawa anasema gari ipo garage. Kumbe gari alimpa mtu, hatujui kama ni mpenzi wake au ni ndugu yake. Akapiga hadi chata nyuma mjeshi. Umeona? Kwa hiyo ile hali ya sintofahamu ikafanya management ya taasisi kufuatilia gari iko wapi. Kwa hiyo management na taasisi ndio iliifuata ile gari. Bwana wewe unamiliki kana ile gari, gari la msanii wetu. Kwa nini unalimiliki wewe? Akatoa sababu zake. Kwa hiyo kama alitoa sababu zake, ile gari wakasema iweke hapa tutatue hiyo changamoto yako. Kwa hiyo yeye hakupokonywa. Yeye hakupokonywa na Konde Gang. Mind you. Yaani kwa sababu naye ubaya naye Harmonize leo kumwambia tofautisha lebo na wewe. Kwa lebo taasisi ikisema ifuate mpango wa sheria unajulikana ni wewe. Lakini yeye Harmonize hakumpokonya gari. Taasisi ilifuata utaratibu, tumekununulia gari. Leo wewe 7 kununulie gari, alafu unakuja kwenye interview na bodaboda. Mkurugenzi wako anakuuliza gari tulokupa iko wapi? Unasema ipo garage. Tukaanza kufuatilia gari, tunaona mtu anatembea nao barabarani. Na hii gari mtu anatembea sio tulompa, inabidi tumsimamishe, bwana vipi? Ukatoa sababu zako, bwana mimi huyu mtu niko naye 1 2 3 4 5, kwa hiyo ndio maana namiliki gari. Lazima turudi nyuma, tumwambie hapana. Tumwambie hapana. Iweke hapa kwanza tufuate process tumalize. Kwa hiyo ndio kilichotokea. Kwa hiyo Zuchu ni wajibu wake kumsaidia Anjella, ni msichana mwenzie. Mimi wakati Zuchu anatoka kwenye lebo, mke wangu alitaka kumsaidia Anjella, akawa busy tu.
Kweli?
Alitaka kumsaidia, anasema mlete Anjella nyumbani, sio mwongeaji huyu.
Ila nakumbuka ulikuwa unamtafuta hata mwenyewe. Nakumbuka.
Alisema sasa mlete Anjella nyumbani. Alikuwa huyu ni CPA holder. Huyu mhasibu hana muda wa mambo yenu haya. Kwa alitaka kumsaidia kama mwanamke mwenzie, ila tu Anjella kipindi kile hapo akawa yuko busy, akaiacha. Lakini Zuchu kumsaidia haijalishi hata kama ingekuwa namba B, watu wameweza kusema namba D, namba D, haijalishi, ili mradi gari ni gari. Ndugu zangu, ni gari sio kwapa. Yule Zuchu kajipambania kapata. Na niwaambie, msifikiri labda Zuchu analipwa mamilioni. Zuchu Mungu amempa moyo wa kutoa. Zuchu analipwa 30% ya mapato yake, lakini ameweza kutoa kidogo alichokuwa nacho. Kamnunulia msichana mwenzie gari. Angalia moyo aliokuwa nao.
Mwijaku ni ya kweli 30%.
30%. Na hii inawaonyesha kuwa ana moyo wa kutoa. Ana moyo wa kutoa. Maana yake hakusubiri kulipwa 100%, hakusubiri kulipwa 70%, analipwa 30%.
Hicho kidogo alichokipata ndo ameweka.
Amebarikiwa sana.
Kidogo alichokipata akaamua kukitoa. Angalia moyo. Mimi nataka niwafundishe mabinti na watu wengine, moyo wa kutoa, usisubiri upate kikubwa. Yaani kile kidogo unachopewa toa. Mungu atakubariki. Zuchu hata Mungu atambariki zaidi. Mmesikia juzi juzi kamnunulia gari babake. Imagine kidogo anacho, yuko tayari, na tunaona kila siku anaonyesha anakula ugali na dagaa. Yuko tayari kula ugali na dagaa kumsaidia mwanamke mwenzie. Yuko tayari kula ugali na dagaa kumsaidia baba yake. Mimi mwenyewe amenifungua Zuchu. Nikirudi Marekani nitamnunulia babangu gari. Iko haja ya mimi kumnunulia babangu gari.
Kwa hiyo siku zote hujamnunulia babako gari?
Nilikuwa namnunulia mama tu. Mama nilimjengea, mama nikamnunulia kwa gari. Ila huu sasa ni wakati wa kumnunulia babangu gari. Namtafutia na dereva mmoja anakuwa anamuendesha.
Okay. Sawa, Mwijaku, natamani pia kusikia kutoka kwako. Tumeona juzi kati Nandy amezungumza namna ambavyo pia anamjali mfanyakazi wake wa ndani na imefikia pahala amemnunulia mpaka simu ya iPhone macho matatu. Nikawa najiuliza kwa upande wa Mwijaku, bwana Matias pale
Hivi dada, acha Matias. Dada analala gorofani, analala wapi?
Gorofani.
Gorofani. Dada wa kazi analala gorofani. Na sijajua AC TV zake anashare na sisi au anavyo yeye.
Ana vya kwake,
Anavyo kwake. Wi-Fi.
kila kitu cha kwake.
Ana iPhone
Sasa kama mtu analala gorofani, ana wifi, ana full package TV, fridge na nini na nini, utasema kuhusu iPhone?
na anaongea Kiingereza kama wa Nandy.
Sisi msaidizi wetu ni Malawi. Wa Malawi wanaongea lugha gani?
Wanaongea Kimalawi.
Ah, bwana, huko tokea Kimalawi utaelewa na nani? Wamalawi wanaongea Kiingereza hapa. Na mkataba wa miaka 2 na mrenew kila mwaka migration.
Amesaini mkataba kufanya kazi nyumbani kwako?
Miaka 2 anafanya kazi, baada ya miaka 2 anarudi kwao. Anakwenda kupumzika miezi 6, baada ya miezi 6 anarudi huku tena.
Uko vizuri Mwijaku.
Na ukija nyumba hivi, mtu ukija nyumbani anaweza kujua msaidizi wetu na sisi kuna tofauti. Anaweza kujua.
Sawa, Mwijaku, tuzungumzie hili la Maua Sama kupigwa na mume wake.
Hili naomba mkamsaidie.
Ikoje hii?
Hii naomba mumsaidie. Angalia picha la post leo Maua Sama, kajaza makeup upande wa kulia. Kazungumzie picha ya pili. Jicho alifunguki vizuri. Si huyu hapa. Kwa sababu mimi.